Kilele cha maadhimisho ya miaka 25 tangu kuanzishwa kwa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, yani ZSSF. Mgeni rasmi katika maadhimisho haya ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, ambaye anahimiza waajiri kuhakikisha wanawasilisha michango ya wafanyakazi wao kwa wakati, huku akiwaonya viongozi wa taasisi za umma ambao nao hawawasilishi michango hiyo kwa wakati.
Tuna wajibu wa kuzikumbusha kila mwisho wa mwezi kuremit michango ya wafanyakazi wao kwa wakati. Na Mheshimiwa, ukiniruhusu, naomba bora nikuletee hata yale majina ya zile taasisi. Kwa kweli sisi tunatakiwa tuwakumbushe taasisi binafsi, lakini taasisi za serikali zinatakiwa ziwe kipaumbele, Mheshimiwa Rais, kuremit michango yao kila muda.
Inakuwa inajikita hata katika corporate social responsibility na katika shughuli mbalimbali. ZSSF imekuwa na mchango wake kwenye maeneo ya afya, michezo, elimu na mengi mengineyo, imekuwa imejikita huko, na tunataka kukuhakikishia kwamba tutaendelea nalo kwa sababu mfuko wa hifadhi ya jamii ni mfuko wa jamii.
Wewe niletee tu hiyo orodha. Tusipofanya hivyo, tusipowashughulikia hao, tusipochukua hatua, hatutokuwa tunalinda haki za watu. Wapo watu ambao wamemaliza kutumikia nchi kwa miaka mingi, unakwenda kutaka mafao yako, unaambiwa tu kwamba mwajiri wako alikuwa hachangii inavyotakiwa. Huko ni kumnyima mtu haki yake ya msingi. Kwa hivyo mimi nadhani katika hili wala tusioneane muhali, maana unaweza ukamwonea muhali mtu mmoja lakini ukawaathiri watu wengi.
Maadhimisho haya yamekwenda sambamba na utoaji wa tunzo mbalimbali kwa viongozi ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.